Yanga Afrika. Mchezo umeonaje pia?
Tuliimisi sana ngao yetu. Mwaka jana imechezewa, kuna msemaji wa timu ameipakata ngao kama amepakata mtoto wa shule.
Ahmed Ali.
Anakuambia sijui nini. Sasa karudi kwenye taaluma yake, waandishi waandishi, makombe sio ya kwake. Yaani yeye ni makombe yake ni hizi maiki zenu ndio makombe ya Ahmed Ally. Yaani ndio makombe ya Ahmed Ally ni aone Ayoma, aone sijui Walinevo, aone Mawenge, aone sijui kubwa kuliko, aone Mpenja TV. Yaani haya ndio makombe ya Ahmed Ally. Ndio maana mechi ya Simba ikiisha anashangilia kama amewin trophy kwa sababu ndio tegemeo lake la mwisho. Na msimu ile mbao ambaye aliichukua kawa anaipakata kawa anaibembeleza, imekuja Yanga ili kumuonyeshea hata we don't care, tunaichukua tunaipeleka Jangwani, tunajiandaa kwa ajili ya ligi.
Kiufupi kidogo. Baki 3 ya Yusuf Dabo ndio imemfanya ameula wachuya hii leo.
Hapana, yani hata kama angemchezesha kule nyuma, zamani kuna beki alikuwa anaitwa Caf, angemweka Caf, angemweka sijui beki gani Rio Ferdinand, bado Yanga tungeshinda. Yani Yanga wakiona kombe sasa hizi kiwanjani wanakuwa ni next level sana. Nadhani back three yao ni nzuri kwenye timu nyingine, kama Simba walivyokuwa wazuri kwenye timu nyingine na sio Yanga Afrika. Nadhani Yanga tumeshinda kiuhalali. Clement kafunga goli la mwisho kaonyesha kabisa, bwana, we kill it. Clatous Chota Chama, oh Chama Yanga wamepigwa. Mmeona pasi ya goli la Clement Mzize. Mzize mwenyewe, yani Mzize anaonyesha kwamba nilikuwa namtamani Chama anipe assist nifunge, kaja akapewa assist kafunga. Haya Prince Dube, oh majeraha. Mechi ya kwanza Ngao ya Jamii ameassist dhidi ya Makolo. Mechi ya pili amefunga. Kwa nadhani Dube amesha makes discussion clear, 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 clear. Oya, ngoja.
Huyo ni Rasiboni wa Young Africans official KVO akiwa katika vibe la maana mara baada ya kupata ushindi.
Yanga unaifungaje?
Magoli mangapi?
Magoli 4. Mtoto kautaka kipindi cha kwanza mapema.
Wakera.
Akapewa. Wewe huwezi kuwafunga Yanga.
Lakini mlipoa.
Sio alichukera. Dube amemfundisha kwa dakika 10 tu mbele, mchezaji mkubwa akihama timu A kwenda timu B anapaswa vipi kushangilia. Goli zuri kutoka kwenye miguu ya Prince Dube, haja hata kuwaadaa Azam FC na amefungia upande ambao Makolo alikuwepo na Azam FC. Hajawaadaa kabisa. Lakini yule Fei goli la mapema utasema ndo lishaamua mechi dakika ya 90, anakwambia anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi. Sasa yule bwana Fei nimekuja kugundua ukimtoa kiumbe pekee Tanzania chenye gundu Ahmed Ally, anayefuata ni Faisal. Kwa nini kila siku anafunga goli timu yake inashindwa kuondoka na ushindi? Ukimwona Fei kafunga dhidi ya Yanga, ujue timu yake haipati ushindi, yatachomolewa na mengine yataongezwa.
Lakini mlitetemeka Kevo.
Ndio sehemu ya mpira wa miguu, mechi inaanza. Unajua kama unajua mpira, mpinzani akikufunga kwenye dakika 15 za mwanzo, malengo ya kocha yanaondoka yote, mnaanza sasa kutafuta goli la kurudisha. Na uafadhali umekuja baada ya Yanga kurudisha goli kwenye miguu ya Prince Dube, ndo tukapata uhai kurudi mchezoni. Pengine tusingepata lile goli la Dube, pengine mambo yangekuwa magumu. Na kwangu mimi naliheshimu katika magoli 4, naliheshimu goli la Dube kwa sababu ndo limeturudisha mchezoni. Hata Mourinho mwenyewe anafahamu umuhimu wa timu yake kupata goli ndani ya dakika 15. Ukifungwa umeondoka kwenye mategemeo yako kwenye mchezo husika.
Kao waloitoa Simba Lunyasi msimu uliotamatika mbele yenu imerejea, mmeichukua nyinyi Yanga Afrika. Mchezo umeonaje pia?
Tuliimisi sana ngao yetu. Mwaka jana imechezewa, kuna msemaji wa timu ameipakata ngao kama amepakata mtoto wa shule.
Ahmed Ali.
Anakuambia sijui nini. Sasa karudi kwenye taaluma yake, waandishi waandishi, makombe sio ya kwake. Yaani yeye ni makombe yake ni hizi maiki zenu ndio makombe ya Ahmed Ally. Yaani ndio makombe ya Ahmed Ally ni aone Ayoma, aone sijui Walinevo, aone Mawenge, aone sijui kubwa kuliko, aone Mpenja TV. Yaani haya ndio makombe ya Ahmed Ally. Ndio maana mechi ya Simba ikiisha anashangilia kama amewin trophy kwa sababu ndio tegemeo lake la mwisho. Na msimu ile mbao ambaye aliichukua kawa anaipakata kawa anaibembeleza, imekuja Yanga ili kumuonyeshea hata we don't care, tunaichukua tunaipeleka Jangwani, tunajiandaa kwa ajili ya ligi.
Kiufupi kidogo. Baki 3 ya Yusuf Dabo ndio imemfanya ameula wachuya hii leo.
Hapana, yani hata kama angemchezesha kule nyuma, zamani kuna beki alikuwa anaitwa Caf, angemweka Caf, angemweka sijui beki gani Rio Ferdinand, bado Yanga tungeshinda. Yani Yanga wakiona kombe sasa hizi kiwanjani wanakuwa ni next level sana. Nadhani back three yao ni nzuri kwenye timu nyingine, kama Simba walivyokuwa wazuri kwenye timu nyingine na sio Yanga Afrika. Nadhani Yanga tumeshinda kiuhalali. Clement kafunga goli la mwisho kaonyesha kabisa, bwana, we kill it. Clatous Chota Chama, oh Chama Yanga wamepigwa. Mmeona pasi ya goli la Clement Mzize. Mzize mwenyewe, yani Mzize anaonyesha kwamba nilikuwa namtamani Chama anipe assist nifunge, kaja akapewa assist kafunga. Haya Prince Dube, oh majeraha. Mechi ya kwanza Ngao ya Jamii ameassist dhidi ya Makolo.